Tunataka tufahamu baadhi ya vitu ambavyo umevikabidhi kwa TAG.
Thamani zote za kanisa nimekabidhi.
Sawa, ningetamani hizo thamani uweze kuzitaja.
Nimekabidhi jengo la kanisa la zamani tulioanzia.
Kwa hiyo jengo la kanisa tayari ni umelikabidhi TAG. Twende thamani nyingine.
Nimekabidhi uwanja mkubwa wa kanisa, si chini ya eka 3 na kuendelea.
Kweli hapo ninaamini kama mzee kweli Mungu kasema na wewe na umeamua kweli kutoka kuacha mali zote hizo. Tunaweza tukaendelea mzee.
Nimekabidhi shule ya sekondari
Sawa, umekabidhi shule. Jambo lingine?
yenye jengo la ofisi na maktaba, jengo la madarasa, jengo la madarasa na maabara 2, jengo la bweni la wasichana na vitanda, jengo la bwalo la chakula, fensi ya ukuta wa matofali,
Sawa, ninaomba utaje kwa utaratibu mzee kwa ajili ya usalama pia, kulingana kwamba kuna mtu anaweza akasema labda kuna kitu kiliondoka au kuna kitu uliondoka nacho. Kwa hiyo tutataja kwa utaratibu. Okay, jambo lingine?
gari Land Cruiser ambayo nilikuwa natembea nayo nilisajili kwa jina la kanisa, nimekabidhi.
Mpaka gari mzee. Kwa vijana kama sisi hilo kidogo ilikuwa ni changamoto. Tuendelee mzee.
Vyombo vyote vya muziki nimekabidhi,
Sawa, hivyo ni muhimu sana kuacha. Tuendelee.
na akaunti pia nimekabidhi.
Manake mpaka mipunga yote ya fedha ambayo ilikuwa inaingia kule umeacha. Mzee umeamua. Twende kazi mzee.
Vyombo vya idara zote WWK nimekabidhi,
Nafikiri mtazamaji kama unachanganya na zako unaweza ukaelewa kwamba mzee kweli kaamua kutoka na sio kusema ni tamaa. Twende kazi mzee wangu.
mpaka vijiko na vikombe walivyokuwa na sahani walizokuwa napikia wamama.
Okay, sawa, naomba tungeishia hapo kulingana kwamba nafikiri atakuwa yameisha. Kwa nini umefanya yote hayo mzee?
Na ninaiheshimu katiba ya kanisa langu la TAG kwamba mali yote inayopatikana kwa kanisa la mahali pamoja ikisha andikwa jina la kanisa ni mali ya kanisa.
Sawa, basi niseme mzee, nafikiri wale ambao walikuwa na ukakasi au kuna vitu ambavyo vitazungumzwa kinyume, hivyo ndivyo ambavyo umeweza
Kwa hiyo dunia ielewe, hivyo ndivyo nilivyoondoka.
Sawa, tupe ujumbe sasa dunia nzima kwa ujumla na watu wote wanaotusikiliza mzee.
Yesu anarudi, Yesu anarudi jamani, tengenezeni njia zenu.
Amina, tuko pamoja mzee. Mungu wa mbinguni.